Hii boti wanasema ni boti ya wapendanao. Mimi mwenyewe ni mpendanao, najipenda mwenyewe. Unajua jinsi ambavyo ninavyojipenda mwenyewe, yaani hakuna mtu mwingine yote ambaye anaweza kunipenda mimi bili. Ananipendaje sasa? Hao wanawake bwana wananidanganya danganya na kunishikashika kama toi lao. Mwingine ananishika kama kidoli, mwingine ananishika kama sijui kidude gani, jinsi anavyoamua yeye mwenyewe. Lakini upendo unaotoka ndani ya moyo wangu wa mimi mwenyewe, hakuna mtu ambaye anaweza kunipatia bwana. Ni mimi mwenyewe naweza kujipatia. Kwa hiyo mimi nitaka kwenye hii boti ya wapendanao, moyo wangu ukiwa unanipenda mimi na mimi naupenda pia. Bwana, wanasema eti nakaribia kufa, nini kiniue kwa hizi raha ninazozipata? Jamani, ameacha kufa mamangu na dhambi zake zote zile, yaani mimi nije nife wakati ndo kwanza hata nusu ya dhambi za mamangu sijazifikia. Haiwezekani bwana, haiwezekani. Wacha nile maisha.
Baba, mpenzi wangu, mbona umekaa hivyo kwa uchungu jamani? Eh? Kwani kuna shida gani baba? Umefiwa? Eh? Ama mama amekwambia kitu kibaya kuhusiana na mimi? Mpenzi wangu, mimi sijafanya kitu chochote kibaya. Kama ni mama amekwambia, mpenzi wangu, mimi hapana. Mimi uwaga siwezi kumfanyia mtu mzima kitu chochote kibaya, hata yule asiyekuwa mtu mzima. Mimi Rose uwaga na dili na maisha yangu, maisha yangu na mimi. Kwa hiyo mpenzi wangu, usiniweke sura hiyo bwana. La Azizi, unajua wewe ndo muhimili wa maisha yangu. Alafu unakuja tena unanunia jamani. Unakaa umekasirika namna hiyo. Seba baba, ni kitu gani? Ni kitu gani? Shetani asije akatuingilia, akaja akahatarisha maisha yetu. Mimi nakuhitaji Seba. Na wewe na mimi tumeumbwa tuwe pamoja. Seba, ni nini baba? Hebu niambie mpenzi wangu. Niambie la Azizi wangu. Ni nini kiko?
Baby, hauoni vurugu ambazo analeta mama yangu? Huyu mama ametoka nyumbani kwake kwa ajili ya kuja kuanza kukupekenyua mke wangu. Nani amemwambia aje afanye hayo mambo hapa? Mama yangu anataka nimkosee adabu, wakati hata siku moja sijawahi kumkosea adabu. Kwa nini anakuwa analeta vitu vya chuki tu? Hicho ndo kitu ambacho kimenikasirisha mke wangu. Unajua namna gani ambavyo Rose mimi nakupenda na kukuamini. Huyu mama yangu sijui ni nini yake Mungu tena kimemleta hapa. Yaani ananipa mawazo, hata kazini natamani nichukue likizo nikae hapa nyumbani nimuone hivyo vimbwanga vyake anavyovileta, kwa sababu namjua. Ndio maana nilikuwa sitaki aje hapa mjini, nilikuwa nataka akae tu huko, mimi nitamfuata. Silikuwa sitaki kwa sababu yeye badala ya kuja kwa amani tukae tucheke tuongee, yani anakuja na matatizo mengi. Unafika tu badala ya kupumzika unaanza kuelezwa matatizo. Nimezoea kuja na kucheka nyumbani kwangu, sio kuja na kukasirika na kukaa kwa uchungu. Mama inabidi aelewe mipaka.
Seba baba, angalia usije ukaharibu, ukaja ukakosa baraka za wazazi wako kwa sababu yangu. Mimi nimezoea kuishi na watu wa namna hiyo kama mama yako. Nilikwambia mimi nilisha endaga kukaa kwa mwanaume ambaye nilifikiri ni mume wangu. Mama yake alikuwa hivyo hivyo, lakini hakunisumbua akili. Nilipochoka nikaamua kuondoka. Lakini hapa siwezi kuondoka kwa sababu tayari tulioana. Seba, mimi nakupenda na unanipenda, unanionyesha ushirikiano. Hiyo inatosha. We mwache tu. Mama ataongea, atachoka, ataondoka na shughuli zake. Lakini ukianza kumletea sasa jeuri, ndo huko tutakosa baraka, ndo huko tutaharibu kila kitu mume wangu. Tumsikilize tu na kumwacha. Na ndipo atakaposema sasa mimi nimekufungia kwenye chupa, wakati mimi hata hilo lichupa silijui baba. Wachana na hayo mambo mume wangu, wacha kabisa. Mama, mbona umefunga jiko wakati bado sijanywa hata chai? Nilikuwa namalizia kazi. Kuna shida gani mama? Mama, tafadhali niagizie funguo za jikoni ziko wapi? Nikafungue, nikabandike hata chai ya rangi niweze kunywa. Mama mkwe, nimechoka, nasikia njaa na niliamka tokea saa 10 usiku nikiwa nafanya kazi. Mama mkwe, tafadhali sana, kama una chochote cha kuweza kuniambia ama kama nimekosea, unaweza kuniambia wakati nikiwa nimeshiba. Mama, naomba funguo za jiko. Niagizie basi funguo za jiko ziko wapi, niweze kwenda kufungua na kupata chochote kitu. Tumbo linanguruma, minyoo inatetemeka. Tafadhali sana mama, nisaidie. Nipatie basi mama mkwe.
Umesema tumbo linatetemeka, linatetemeka. Unataka mimi nilifanyaje? Sikiliza nikwambie wewe Pendo. Ha? Unataka ukanywe chai, ulinunua sukari. Ulinunua sukari hapa. Si nimekusikia wewe unazungumza na mume wako kaka. Ulikuwa unaona kama muda wa kunywa chai ulikuwa hujafika. Jiko langu sasa hivi nitakuwa nafunga. Chakula nitakuwa napika cha kwangu mimi Bili na huyo Peter. Lakini wewe na huyu baba yako mkwe ambaye unajidai sasa umemwona baba mkwe, masikio yananyanyuka. Mtatafuta mahali pa kula. Ulikuwa unafanya kazi. Ni kazi gani? Yaani kazi za kufanya saa 10 mpaka sasa hivi saa 3 ziko wapi? Eh? Ni kazi za kusafisha kwa ng'ombe, ni kazi za kufagia, ni kazi za kudeki hii nyumba. Ulikuwa unadeki hekalu. Ni hekalu ulikuwa unadeki ama ni hii nyumba ambayo ina vyumba vichache? Eh? Vyumba 7 tu ndo ambayo ulikuwa unadeki muda wote. Nikuulize tu. Ah? Hivi mama mkwe, ni lini utaacha hayo mambo yako? Mama, mbona unapenda kunifanya kama vile ni mtumwa wako? Mama, nimekuwa ni mkwe wako. Mama, kumbuka hilo. Wachana na hayo ambayo unayafanya. Mama mkwe, unakuwa unaniumiza moyo. Mama mkwe, tafadhali. Tafadhali sana. Kwani nimefanya kazi zako zote. Kwa nini nisinywe chai? Mama mkwe, tafadhali nakuomba. Najisikia vibaya sana mama mkwe. Mbona unakuwa unanifanyia hivyo? Ama kwa sababu mimi sio mtoto wako wa kunizaa? Lakini bado mama mkwe, mimi nakujali kuliko hata huyo mtoto wako wa kukuzaa, wa kumzaa. Shemeji hata hakujali kabisa kama ninavyokujali mimi. Mama mkwe, fumbua macho yako uweze kuona. Baby, surprise! He, wewe, nyamaza wewe. Bosi hu. Bosi hu. Hii, ha, shauri yako. Wewe, nimekuja kumuona mpenzi wangu. Yuko wapi? Eh? Wilfred, honey. Wilfred. Your baby is here. Ha? Anaongea sijui hata malugha gani. Anajua huyu, anajua bosi yupo na amela. Amesema mtu asimpigie kelele. Ii, jamani, jamani. Hii, mjomba, mjomba we. Yaani mjomba ameleta matatizo. Ameleta matatizo na kama mwanamke aka kanaonekana kana kimbele mbele. Ii, jamani, leo bosi atakavyomrukia mtu. Mimi eti nitakabali we. We ni nani? Nani amekupa ruhusa kupiga kelele katika nyumba yangu? Eti nani amekupa ruhusa kupiga kelele katika nyumba yangu? Umevurugwa eh? Umevurugikiwa na akili? Umekosa sehemu nyingine yoyote ya kwenda kupiga kelele mpaka ukaja nyumbani kwangu? Eti unaparamia majumba ya watu tu? Nikuulize, unaenda wazimu katika akili yako? We ni mzima katika akili yako? Kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kuja na kuanza kupiga kelele katika majumba ya watu. Umesikia wewe? Unaitwa nani? Na umekuja hapa kufanya nini? Nani amekualika katika nyumba hii? Eh? Kwani na we ni nani? Na we ni nani? Nimekuja kwa mpenzi wangu. Mpenzi wangu anakaa hapa. Wewe unanipangia kama nani? Sikiliza nikwambie, auntie. Naitwa Yorin. Mpenzi wangu ama lahazizi wangu ama Hanibani anaitwa Wilfred. Ni mpenzi wangu wa kitambo sana. Kwa hiyo nimekuja kumuona. Nimempigia simu nikamwambia nitapita nyumbani kwake. Eti wewe ni nani? Ni kimada mpya. Umekujaje kwa mume wangu? Umewezaje? Hujue kila mwanaume na mke wake. Wacha kuparamia ndoa za watu na kuharibu nyumba za watu. Mshenzi mkubwa wewe uliyekosa sura. Huku mjini kuna matapeli na unapokutana nao inabidi uulize vizuri. Alikwambia hapa ni nyumbani kwake? Toka nje haraka sana. Toka nje. Huyo Wilfred, huko mlikokutania ndipo mtakapokutania, sio nyumbani kwangu. Na kama alikwambia uje hapa, hapa unakuja kwa adabu, sio unakuja unaniwekea kifua mbele. Umesikia wewe? Naona mjomba anielewi vizuri. Ataishi ndani ya hilo duka. Hivyo una akili timamu kweli? Mpenzi, mimi ni kimada. Kama alikwambia hivyo, Mwambie atakuja atanikuta hapa nyumbani. Unanipigaje? Yaani unanipiga nini? Unanipigia nini? Unanipigia nini we mwanamke? Vipi wewe? Ndio hivyo hivyo mnavyoingiaga mjini, najua tu nyinyi visichana vidogo vidogo ambavyo mkiona mtu ana pesa mnavyomparamia. Ni mjomba wako yule sasa hivi. Eh? Yule mimi ni bwana wangu. Kama wewe mjomba wako kama kakuleta kwa gea mjomba, mimi bwana wangu yule. Halafu leo hiwe mwanzo na mwisho kunipiga. Naomba nitie bwana wangu. Nataka nimuone bwana wangu, nina matatizo nataka nizungumze naye. Msichana, unaweza ukaondoka? Unaonekana huna akili katika kichwa chako. Unaweza ukatoka? Kwa sababu unaweza nikakugeuza kitu ambacho we mwenyewe ukasimulia. Eh? Nenda kamuuliza huyo Wilfred vizuri. Nenda kamuulize vizuri. Hapa nyumbani ni kwa nani? Alafu toka kabla sijakuitia kibaka sasa hivi. Mshenzi mkubwa wewe. Ukikutana na wanaume sio kuparamia tu. Muulize vizuri. Mjinga mkubwa wewe.